Yo, that's a boy.
Naam, hujambo na karibu katika BWOY T.V. Ni wako mchambuzi bwana Jose Boy. Wakati tu beef kati ya Stella Mengele na Stephen Kasolo ilikuwa inaendelea, kuna shabika alishabikia kwa namna moja ya maana sana, akasema, "Today let me talk to those two. My sister Stella Mengele, sometimes no one knows when to hear what, but listen. You know Satan hates peace, and this issue with your brother Stephen Kasolo Kitole is bringing a lot of war in the gospel industry. Don't let the devil show how forgiveness is hard, since with Christ forgiveness should be easy. I know both of you are saved. I know you both represent the body of Christ, but just be sure your small brotherly fight will be make evangelism so hard, and just let have with this issue settled over a cup of tea or a coffee." Akamtaga Musenya Mengele, "Just help me reach my sister. I want to organize a cup of coffee. Peace of God." Akasema vile anajaribu kuunganisha hawa wawili, but mashabiki nao walikuja na utofauti wao kabisa. Akamwambia hapa Winfred, akamwambia, "Of course pride come before a fall." Akamaanisha vile. Kuna mwingine hapa anajulikana kama msanii Mercy Munyiva anasema, "Where were you before it got to this point? Ulikuwa wapi? Ama uliingia online jana?" Akamwachia ujumbe wake pale. But kuna mwingine hapa anamwambia, "This is not godly. What happened? Tusamehe saba mara 70." Mashabiki wamezidi kuzua gumzo, manake jamaa ametoa taarifa nzuri about msamaha. Watu wengi wanamuuliza ulikuwa wapi all that time, but all in all ikashafanyika na msamaha maybe iko njiani inaja.